Mimi naitwa Abdulaziz Ubaya Chuma Mazengo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala. Sisi ni kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala ambao tunasimamia jiji la Dar es Salaam kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na leo ni siku maalumu ambayo tunatembelea miradi kwa ajili ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeanza kuangalia shule, ujenzi wa shule za msingi, shule ya sekondari, tumekuja kwenye daraja la Ulongoni B na sasa tuko hapa kwenye daraja la Zimbili. Kimsingi tumeridhishwa sana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi unaofanywa na jiji la Dar es Salaam linalosimamiwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala na serikali ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Tumeridhishwa sana, ujenzi unakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Tumeridhishwa kwa maana tuliwahi kuja kwa mara ya kwanza tuliona ujenzi ulikuwa unasuasua, lakini kwa sasa tumeona kasi inavyoendelea. Kimsingi tunaridhika kwamba mpaka wanavyosema Juni 30 watakuwa wamekamilisha. Tuna imani hiyo kwa namna ambavyo tumewahoji na tumeona mainjinia na wajenzi wanavyohangaika kwenye madaraja haya yote mawili. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipa Ilala hadhi ya jiji la Dar es Salaam, na kweli ile hadhi ya jiji la Dar es Salaam inaonekana sasa kwenye utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo. Kimsingi tunawaombea dua viongozi wote wa halmashauri ya jiji na serikali ya wilaya ya Ilala katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Mwirabuzu Ndato Rudigija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Mshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa kwa ujumla, kwa namna tangu asubuhi tumepita kwenye miradi kama ambavyo ameeleza. Tumetembelea shule za msingi na sekondari, na sasa tuko kwenye haya madaraja kwenye bonde la mto Msimbazi. Tumeanza na Ulongoni B na sasa tuko Ulongoni A. Miradi hii ni miradi mikubwa ambayo inatekelezwa chini ya mradi wa DMDP, ambapo kwa Ulongoni B kuna kiunga pia cha barabara ya 7.5 ambayo inaunganisha daraja hilo na stendi ya Kinyerezi ambayo nayo iko kwenye ujenzi. Kwa kweli kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa mradi huu sasa unatia matumaini. Hapo kabla tulivyokuwa tukipita na hata mheshimiwa mkuu wa mkoa, kasa haikuwa nzuri, lakini saa hizi tunadiriki kusema kwamba mradi huu utakamilika hata kabla ya wakati. Kwa mimi niwapongeze sana mkurugenzi, wahandisi wetu wa TARURA, lakini mkandarasi, mshauri elekezi kwa namna ambavyo wameweka nguvu kwenye miradi hii ambayo inatumia fedha kubwa.